Sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4 ili tuweze kujifunza ni yapi ambayo walikuwa akiwatia moyo na kuwasihi wana wa Tesalonike au watu wa Tesalonike. Karibuni sana. Sura ya pili mstari wa 3 wa Tesalonike wa pili anasema kwamba mtu wa awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. 4. Yule mpinzani ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunachojifunza ni watu wakombolewe kutoka ulimwengu wa giza kuja katika madhabahu za Mungu wa kweli, waje katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nuru haiji bila kuitafuta, na giza huiendea kwa mtu anayeitafuta. Kwa hiyo ukiamua kwenda kwenye madhabahu za giza unakuwa umetafuta wewe mwenyewe, na ukiwa umekuja kwenye upande wa nuru, umekuja Bwana amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapobahatika ukajua kweli Mungu anavyosema, hakika huwezi ukakengeuka imani yako ulionayo. Hapa kilichokuwa kinaongelewa ni watu wale wenye imani ambayo haijasimama imara, watu waliomshika Mungu ila bado hawaamini kwamba wanaweza wakawa na Mungu kweli anayetenda, kwa sababu ya vishawishi vinavyotokea nyakati hizi za mafanikio na nini na vitu kama hivyo vingine vya mafuta na maji ambayo mtu anakimbilia na mwingine anadiriki kuiacha imani ya kweli aliyokuwepo nayo Mungu wa kweli, anakwenda katika hao. Huo ndo ukengeufu. Na hao na wao wakigundua sio kweli, watatoka kule kutafuta Mungu wa kweli. Kwa hiyo huo ndo maana ya ukengeufu, kwamba ni kuhama katika imani hii nyingine ulionayo na kwenda imani nyingine. Ila kama Mkristo wa kweli uliyeishika imani na kujua Mungu wa kweli kwamba Yesu Kristo ndo mwokozi wetu, hakika hakuna mtu anaweza akaja kukutetelesha katika imani yako. Ndio maana hata Mtume Paulo aliwaambia wana wa Tesalonike asitokee awaye mtu yeyote akawadanganya kwa vitu gani? Kwa hizo sasa imani hizo za kuaminishwa kwamba maji, mafuta, sijui na nini, yale vitu vingine, sijui andazi la upako. Wewe mtu unafuata andazi la upako, unajua wewe utaenda kwa nia ya mafanikio, hautaenda kwa nia ya kumjua Mungu. Maana yake hiyo kwamba unapoenda kwamba mafuta yamekufanikisha, hata shuhuda zako unakuja kuzitoa, mafuta yamenifanikisha. Mungu wetu wa kweli hawezi kutenda kwa matendo hayo. Mungu anasema kwamba unapomwamini yeye na vingine hivi vyote vinakuja, maana yeye ndio ni Mungu wa vitu vyote. Sasa wewe unafata maji na mafuta, sijui maepo, sijui vitu gani. Ndugu zangu, tusimame katika Ukristo, na wale ambao sio Wakristo na waomba na wasihi muokoke ili tumrudie Mungu wa kweli. Muokoke, mumrudie Mungu wa kweli. Mtu